I been in better circumstances, I would give you a proper citation.
Mheshimiwa, basi tunaomba afanye reference kwenye kitabu, yaani sio kesi.
Ndio, that is what I'm saying. No, this is what the case, the book is about the case. Yes, the book is the trial of Jomo Kenyatta.
Afanye reference ya kitabu.
Asante, asante, asante mheshimiwa. The trial, the book, the title is The Trial of Jomo Kenyatta.
Yes.
Yes, na nataja kitabu ambacho kesi hiyo kinazungumzia hiyo kesi. The Trial of Jomo Kenyatta by Montagu Slater. The Trial of Jomo Kenyatta. The author is Montagu Slater. The book is published by Heinemann, Kenya.
Rudia kutaja author,
Author ni Montagu Slater. Slater ni S-L-E,
spelling jina la kwanza.
ni M-O-N-T-A-G-U, Montagu. Slater ni S-L-A-T-E-R. And this is the second edition, revised, publication ya Heinemann, Kenya.
Publication ya nani?
19,
Publication, publisher ni nani?
Ni Heinemann, Kenya. This second edition was published in 1973. Sasa nachotaka kusema mheshimiwa kiko kwenye ukurasa wa 251. The magistrate accepted practically every application, motion, or submission made by the prosecution, and he rejected practically every application, motion, or submission made by the defense. Nachosema mheshimiwa ni kwamba isije ikaandikwa juu ya mahakama yako kilichoandikwa juu ya kesi ya mzee Jomo Kenyatta, kwamba hakimu aliwakubalia waendesha mashtaka kila kitu, kila hoja, kila maombi, kila aliloleta, na alikataa kila hoja, kila maombi, kila alilopelekewa na defense. Isije ikasemwa hivyo juu ya mahakama yako, watu wasije wakasema wakakulinganisha na Jaji Thacker aliyemfunga mzee Jomo Kenyatta na baadaye Jomo Kenyatta akawa waziri mkuu na president. The court should not allow itself to be used by these public prosecutors. Kwa hiyo nilichokuwa nasema, sababu ya pili ambayo ni exception ni kwamba hii kesi inatuchafua tu, inaichafua nchi, inaichafua mahakama, inaichafua serikali, inachafua kila mtu anayehusika na hii, isipokuwa huyu ambaye analazimishwa kukaa gerezani kwa sababu ya kesi ya namna hii. Tutachafuliwa mpaka lini? Mahakama yako tukufu itaruhusu tuendelee kuchafuliwa mbele ya dunia kama mpaka lini? Na kwenye hili la kuchafuliwa, mheshimiwa, naomba nitoe instances ili ufikirie sawa sawa.
Kwa sababu ya kesi hii, serikali ya nchi hii imeshtakiwa katika mahakama ya Afrika Mashariki kwa kuzuia regional and international observers kuja kuangalia kinachoendelea hapa. Tumeshtakiwa kwa sababu ya kesi hii. Serikali inaambiwa imevunja mkataba wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, imevunja mkataba wa the Common Market Protocol inayohusu free movement of people and goods. Kwa sababu ya kesi hii. Mheshimiwa, watu wamepigwa nje ya mahakama hii. People have been brutally beaten. People have been tortured. People have been kidnapped. Watu wameng'atishwa mbwa. People have been subjected to the kind of, nazungumzia exceptional circumstances, brother, you have your time.
Mheshimiwa Mheshimiwa, hii ni mahakama ya sheria na mahakama hii ina mamlaka ya kuongelea vitu ambavyo viko mbele yake na vinavyokuwa relevant kwenye issue yenyewe. Yaani kama kuna hayo mengine basi watumie njia hizo nyingine. Yaani sisi tuliomba ahirisho, tunaanza kuletewa mambo ya mbwa. Tulikuwa tunaomba kwa sababu afanya reply, alete basi relevance to hii maombi yetu ya kuomba adjournment ambayo tumekuwa tumsikiza akatuletea vitabu, sisi tutamjibu. Lakini sasa tena hiyo ya maumbwa sio ya nani, sisi hatuelewi. Tunaona is it relevant to our prayer? Is it relevant kwenye hii kesi? Tunaona kama proceedings ikiingiza hayo, mheshimiwa, tutakuwa tumeenda astray. Kwa tulikuwa naomba ajikite kwenye today's business.
Mheshimiwa, iko hivi, ninazungumzia exceptional circumstances ambazo zina demand mahakama yako ifute hii kesi. They don't like kusikia mambo yaliyofanyika kwa wananchi wa Tanzania na kwa majirani zetu, hawataki kuyasikia, najua, kwa sababu ni aibu tupu. Na nasema kwa sababu ya aibu hii, this is an exceptional circumstance for the court to reject the adjournment.
Kama anaita circumstances ambazo zinalidi tu akuitwa kama anavyoitaka mahakama iamini, bado anazungumzia kitu ambacho anatakiwa tumweke approve. Hawezi kuprove katika mahakama hii, maana tutamcross kwenye hilo analolisema amelitoa wapi? Atasema niliambiwa, nilisikia. Ndio maana tunasema mheshimiwa, anapoenda anaenda astray, kwa maana ya kwamba hatutapata wasaa.
Karibu.
Wakili mkuu wa serikali anasema nimetumia kofia ya uwakili. Naomba afute hayo maneno. Niko hapa kama mshtakiwa wa kesi ya uhaini anayejitetea mwenyewe. Kwa hiyo kama anazungumza habari ya wakili, anajua sina wakili. Kwa hiyo afute hayo maneno kwamba natumia kofia ya uwakili.
Mheshimiwa, si kama mmesikia vizuri, nimesema ni mshtakiwa ambaye ukiangalia ni wakili. Kwa hiyo kuleta tafsiri hii tulitegemea asilete. Nini? Kwa kama alikuwa wakili si wakili, aniambie yeye nisitumie wakili, si wakili.
Tumia neno mshtakiwa.
Mshtakiwa.
Endelea.
Lakini ni tofauti na layman yeye. Yaani kuna vitu nataka nikuweke akivileta, tulitegemea viletwe na mtu ambaye hana idea ya uwakili. Sio tunasema amesema kwa sababu hawakilishi. Lakini pamoja kwamba hawakilishi, yeye ni wakili mheshimiwa, hatuepuki hili.
Sawa.
Wakili nguli yaani anataka tena akatae.
Wa Tundu Lissu ni sahihi, ni sahihi hilo, anakurifaa kama wakili, lakini sio umesimama hapo kama wakili.
Sikuwa na nia mbaya.
Hatakiwi kufanya hivyo mheshimiwa. Niko hapa kama mshtakiwa tu.
Unasemaje?
Sasa mheshimiwa, tusibishane time kwa
Sawa. Kwa hiyo mlifaa kama mshtakiwa, ila ambaye sio lay person.
mshtakiwa. Sawa. Na ambaye sio lay person.
Yes.
Nitakuwa natumia maneno ambaye sio lay person.
Yes.
Hiyo sawa.
Sitosema wakili.
Yes, sio lay person.
Hiyo sawa.
Sio
Hiyo sawa.
Kaa.
lay person kwenye sheria.
Haya, kaa.
Mimi msomi wa sheria, lakini Mimi msomi wa sheria, lakini hapa sio wakili. Tukubaliane.
Nafikiri umeelewa.
Sawa
Mshtakiwa ambaye sio lay person wa sheria.
Mheshimiwa, nimemsikia mshtakiwa ambaye sio lay person au kwa maneno mengine sio lay person kwenye sheria akisema kwamba ameshtakiwa kwa uhaini kwa sababu za kisiasa, wakati anaomba sympathy ya mahakama. Mheshimiwa, nimekipitia kifungu cha 39 kilichomshtaki mshtakiwa kwa kosa hilo la uhaini cha penal code, Mheshimiwa, au cha kanuni ya adhabu. Ni bahati mbaya hakina au nimeona hakina exemption kwa aina fulani ya watenda makosa, aidha awe mwanasiasa au kwa cheo chake kwamba hatoshtakiwa, na pia akijatoa exemption ya muda wa kushtakiwa, yaani kwa maana kwamba sijui kutakuwa na kipindi hiki atashtakiwa hivi, kipindi hiki atashtakiwa hivi. Kile kifungu kilichosema tu na hakijasema chochote kuhusiana na masuala ya kisiasa. Nimemsikia akisema ameshtakiwa kwa ajili ya masuala ya kisiasa kwa kuwa yeye ni mwanasiasa. Kwa hiyo kwa kuwa mshtakiwa ameyasema haya, ikabidi nirudie kwenye hicho kifungu. Hakuna hivyo vyote alivyovisema kumwexempt, yani au kumuondoa au kumpa kinga ya kuto kushtakiwa kwa sababu ya nafasi yake ya wanasiasa. Kwa hiyo Mheshimiwa, haya pia tunaona yameletwa tu, hayana backup ya sheria, yani kifungu chenyewe hakisemi hapo, bali yameleta kuifanya mahakama yako iwe misled na kuona huruma ili isiweze kutupa hairisho ambalo lipo kisheria. Mheshimiwa, sasa tutafaili vipi? Hatujapewa, hatujaambiwa kama tufaili hivyo hivyo bila kuwaficha au kwa kuwaficha. Haya yote ya kwamba sijui kuna jumuiya ya kimataifa inakaa, sijui kuna mabalozi wanakuja, yote yanalenga tu kuitishia mahakama yako ikiuke kutumia vifungu vilivyopo kwenye shauri hili, basi ivutike aidha kwa sympathy au vitisho ambavyo mshtakiwa amekuwa akivileta. Na mahakama tunaona tumeletewa pia kuna reference namba 21 25 kwamba hii ni kesi inahusiana na kesi hii. Mheshimiwa, nikiangalia parties, huyu mshtakiwa sio, na afu anasema kwamba hii kesi imefailiwa kule. Kesi iliyofailiwa haiwezi kutumika hapa kwenye rules zile za precedent, haiwezi kutumika hapa. Kesi imefailiwa haijasikilizwa, hatujui kinachozungumziwa huko, tunaletewa ushahidi kutoka kwa mshtakiwa ambaye ni wakili aso samahani mheshimiwa, ambaye ni sio layman, sio lay person. Hatujui hata facts za kesi, haja supply basi hata hiyo kesi mahakama yako ione kilichopo kule ni nini. Lakini mahakama itamuaje kuhusiana na kesi hiyo? Ndio hiyo utakuta mahakama kuingilia mahakama independent of judiciary ndio hapo. Sasa yani wewe unatuletea kesi mahakama hii amue kulingana na kesi iliyoko sehemu nyingine. Sikuwa na Kwa hiyo kesi hii mahakama isikilize tu kama hadithi imeletwa, kwa sababu hata yeye mwenyewe hayupo kwenye position ya kututhibitishia. Na haya mengine yote ya kwamba si kuna watu walipigwa kwa ajili ya kesi yameleta premature, yani yameletwa mapema mno mheshimiwa, kwa sababu kama kesi hii itasikilizwa na mahakama kuu ndio sehemu sahihi ya kuleta hayo. Hana nafasi ya kusema kule, na sisi tutamwambia athibitishe. Ile ndio trial court ambayo ina mamlaka sasa ya kusikiliza yote ambayo yeye anaona kwake yanatakiwa kusikilizwa kwa ajili ya utetezi. Yote haya ya kwamba si kuna watu walikuja kumuona, si walifanya nini, si nini, yote ni mahakama kuu, sio mahakama hii, sababu kule ndio kuna nafasi sasa ya kuthibitisha, sababu yote alivyovisema sio submissions mheshimiwa, bali alikuwa ni kusiki tu hiyo kama navyosema sympathy, lakini ni allegation, yaani ni tuhuma ambazo zilikuwa hazina uthibitisho, lakini yameletwa na mtu ambaye sio lay person wa sheria kwenye committee court, akitaka mahakama yako ianakili, akiaita ni submission. Sisi tunasema submission ni facts na sheria, hiyo ndio uhalisia. Submission ni facts na sheria, sio allegation. Mheshimiwa, nimemsikia pia akisema tunaomba ahirisho bila kumpa hata nakala ya hayo maombi yaliyoko mahakama kuu. Mheshimiwa, tunajiuliza mshtakiwa ambaye ni sio lay person wa sheria kama amekisoma kifungu cha 198 ambacho tumekisema, kwa sababu kifungu hiki kinasema application itakuwa ex parte ya DPP. Sasa mheshimiwa, ex parte application anaomba tena nakala apewe. Mheshimiwa, sisi tunasema hii ni ex parte application, hakuna takwa kisheria la kumsave nakala, lakini pia amesema hatujaisevu mahakamani hapa. Kama nilimuelewa, alisema alikuwa anataka awe saved kwa ajili ya kuhakiki kama zipo. Wakati namsomea namba ya reference number ya shauri hilo, nilimwona yuko makini sana na nakili, na akiniambia nirudie mara tatu tatu. Sasa sijui alichukua hiyo for cosmetics use or whatever, lakini kupitia ile namba mheshimiwa, una prove kama sasa hivi mahakama imepiga hatua, ni mahakama mtandao.
Mshtakiwa
Shukuru Mheshimiwa.
rejoinder.
Yes, nina majibu.
Sasa sisi
Mheshimiwa, naomba nianzie na hii habari ya kwamba nimelazimisha mahakama, kwamba mahakama huwa inaombwa hailazimishwi. Sijakulazimisha mheshimiwa, nimekuomba. Yes, nimeomba very forcefully, lakini nimeomba emphatically, yes, lakini nimeomba. Kwa hiyo hii habari kwamba nimelazimisha ni ya kwake. Mimi nimeomba moja, don't accept adjournment. Mbili, dismiss the charge and acquit. Hayo ni maombi yangu. I hope alinisikiliza, alinisikia sawa sawa. Mheshimiwa, Mahakama yako tukufu imeambiwa hivi, kitabu, eleta kitabu, natumia sheria vitabu kama The Trial of Jomo Kenyatta by Montagu Slater hakina maana. Sasa mheshimiwa, kwenye sheria za Tanzania ninavyofahamu, sheria yetu ya ushahidi inasema kwamba kwenye masuala ya public history, in matters of public history, science and such like, mahakama inaweza ikatumia vitabu, na I hope sitakuwa.
Mheshimiwa Kamali, inawezekana nikawa nje, lakini kama kitakuwa kinaitwa kitu kipya, ila nilikuwa najaribu kuiweka sawa. Nilisema kitabu kwenye sheria za precedent akiibind mahakama yako, mahakama yako inatumia kuongeza uelewa, yaani kwenye kufanya maamuzi. Nilitumia maneno haya. Sasa si nataka kama anaenda mheshimiwa anaiomba mahakama yako imuongoze kwenye yale niliyo submit, kwamba kwenye sheria za precedent kitabu hakibind mahakama yako, ila ni maamuzi ya mahakama za juu ndio yanabind. Nitumia maneno, si kama yako zilikuwa sawa hizo. Sasa naona anaanza Evidence Act, kama anatoka
Mheshimiwa alidismiss mimi kurefer kwa kitabu. He made a very dismissive statement kwenye hiyo kwa mimi kuleta hiki kitabu. Anasema huwa hatutumii precedent. Kitabu sio precedent. Kwani nani aliyesema ni precedent? Kwani nani aliyesema mheshimiwa, huu ni uamuzi ambao unatakiwa ufuate? Who said that? Sikumbuki kama mimi nimesema this is precedent. Nimesema tu kwamba isije ikasemwa kwa mahakama hii kama ilivyosemwa kwa mahakama ya the Kapenguria trial kwamba hakimu aliwakubalia kila kitu alicholeta na kuwakatalia defendants kila kitu walichoomba. That's all. I was saying mahakama hii isikubali kutumiwa namna ambayo nimeielezea. Sikuwa nasema this is precedent. The wakili wa serikali should know this. Sasa mheshimiwa, nije kwenye hoja ya maombi yao yanayosema kwamba wameleta maombi na mimi nimesema nipatiwe nakala. Did I say that? Did I? Nachokumbuka mheshimiwa, nilisema tunaletewa stories, wewe huna na mimi sina. Tunaletewa stories ambazo wewe huna, hujapewa wewe na mimi sijapewa. Na hujapewa kwa sababu kifungu cha 194 kinasema ni ex parte. Kwa hatujui yapo hayapo, hatujui. Wewe hujui, mimi sijui, wanaojua ni wao. That's all I meant. That's all I said. Usikubali kuahirisha kesi kwa jambo ambalo hulijui. That's what I meant. Sio kwamba tulitakiwa tuwe.
sisi ya kumuuliza athibitishe. Maana hata tukienda kumuuliza ina maana tumefungua kesi kwenye mahakama yako ambayo yenyewe ni mahakama inayofanya inquiry. Ni kwa mujibu wa sheria. Sasa tukiruhusu wewe aingie kwenye proceedings, Relevance yake itakuwa ipo.
Mheshimiwa, natoa hoja kwamba kesi ya mahakama yako ifutilie mbali hii kesi, na on the basis ya Yahya Upanga imesema kuwa na exceptional circumstances. I'm talking about these exceptional circumstances. Wakili wa serikali, najua hii habari inawaweka pabaya, asubiri nimalize, atajibu.
Labda sasa kwa mfano unaposema serikali ni mshtakiwa kwenye mahakama ya Afrika Mashariki, labda weka citation ya hiyo kesi. Kwa hiyo inakuwa ni
Oh yes, kama unataka nikupe hiyo nitakupa mheshimiwa. Mengine hiyo ninayo, pamoja na kwamba niko gerezani. Sorry mheshimiwa, itachukua muda kidogo. Mheshimiwa wakili, kuna mwenye hiyo kesi hapo? Give it to me. Oh, it's here. The citation, mheshimiwa, reference number 21 of 2025,
Subiri.
reference number 21 of 2025,
Yes.
and the parties are Honorable Justice Retired Willy Munyoki Mutunga.
This is the forum.
Eh?
Hiyo ni nini? Parties.
Yes, these are the parties.
Yes.
Honorable Justice Retired Willy Munyoki Mutunga, Honorable Martha Wangari Karua, Gloria Kimani,
Martha.
Martha Karua, Martha Wangari Karua,
Yes.
Gloria Kimani,
Yes.
Lynn Ngugi.
Spelling.
Lynn is Lynn. Lynn Ngugi, Hussein Khalid, Hanifa Adan,
Hanifa.
Hanifa Adan,
Yes.
East African Law Society, and Pan-African Lawyers Union. Those are applicants.
Pan African.
Pan-African Lawyers Union, PALU.
Pan African.
Pan-African Lawyers Union.
Yes.
Those are the applicants, and the respondent is the Attorney General of the United Republic of Tanzania. It was filed in court on 10th June of 2025. 10th June 2025.
Yes.
So, and as I have said, hii kesi mheshimiwa Inahusu hii kesi iliyofunguliwa Mahakama ya Afrika Mashariki, inahusu mambo yanayohusiana na kesi hii. Chief Justice Willy Mutunga na hao wenzake walizuiliwa airport, wakawekwa detention, alafu wakafukuzwa. Wakati mkataba wa Afrika Mashariki unasema ni raia wa Afrika Mashariki wana haki ya kuingia na kutoka na kuja mahakamani na kuangalia kinachoendelea. Kwa tumepelekwa mahakamani, Mahakama ya Afrika Mashariki, tumepelekwa Umoja wa Mataifa, Baraza la Haki za Binadamu, tumepelekwa kwenye ofisi ya Kamishna Mkuu wa Haki za Binadamu Geneva. Nilisema mheshimiwa, kwa sababu ya kesi hii watu waliotaka kuja mahakamani kuja kushuhudia kinachoendelea kama inavyosema sheria, they were beaten up, they were brutalized. Raia wa Uganda na Kenya waliokuja hapa, they were abducted, tortured kwa sababu ya kesi hii.
Yaani sijui kama mheshimiwa utaturuhusu sasa tumcross kwenye area hiyo anayoisema atuthibitishie.
Utajibu hoja zangu, huwezi ukanicross.
Mheshimiwa, mimi siwezi kujibu zaidi, labda ni mcross athibitishe.
Ngoja.
Ndio. Yaani mheshimiwa, hicho anachokileta ni tuhuma.
Subiri.
Ndio.
Mshtakiwa, kwenye submission zako kwa hichi ambacho unakitoa sasa, unaweza pia kutoa proof kama anavyosema wakili.
Ndio. Ndio. Mheshimiwa, I'm making a submission. I'm not giving evidence. It should be clear.
Subiri.
I'm not giving evidence.
Subiri.
Kama tutafika kwenye evidence, si wanataka kwenda High Court?
Mheshimiwa, that is not a submission.
Tutakuja kwenye evidence. This is a
Unasemaje?
Mheshimiwa, submission ni facts na sheria.
submission.
Hiyo ndio submission and not allegation. Ni sheria mheshimiwa.
Ngoja kwanza.
Submission ni facts na law inasema nini.
Yeah.
Sasa wakili msomi anatuletea allegation, anasema ni submission.
Mtuhumiwa wa uhaini.
Tumekupa ile uko sawa kwenye kesi mtuhumiwa, lakini una cheo cha uwakili ili kuifanya mahakama sasa ikuone ni mtu gani anayasema haya.
Mtuhumiwa wa uhaini. Yes. Mtuhumiwa.
Is not a lay person. Is not. Ni wakili anasema anafanya submission wale anasajili tuhuma. Ndio sasa nasema who alleged must prove. Yeah, is it proper for this court to put him under kuweza kuthibitisha? Hilo ndio lilikuwa mheshimiwa, objection lazima ile kwenye sheria. Sisi tumeomba adjournment, yanakuja mambo ya watu walipigwa brutal.
Exceptional circumstances.
Hakuna exception kwenye hilo mheshimiwa, submission twende.
Aya, sawa, kaa.
Mheshimiwa, yes.
Subiri sasa. Yeah. Nafikiri umeelewa concern za wakili wa serikali. Kwa hiyo yeah.
Naielewa kwa wakati haya yasikike.
Kwa hiyo make
Yes.
your submission according to the law, si ndio? Kama sheria inavyosema.
Yes.
Endelea.
Asante mheshimiwa. Nilichokuwa nazungumzia exceptional circumstances. Exceptional circumstances. What are these exceptional circumstances ambazo mahakama kuu ilisema uziangalie ukiambiwa dismiss and acquit? Ndicho anachofanya, atajibu.
Endelea.
Tutabishana hapa, muda unakwenda, wakati nahitaji bado ninakwenda. Bado nakwenda.
Endelea.
Kwa hiyo mheshimiwa, given all this, yote haya ambayo yametokea na yanayotokea, taifa linachafuliwa kwa sababu ya haya. It is your duty and it is within your power, your inherent powers, to put an end to this by refusing an adjournment. Mheshimiwa,
Yes.
sijamsikia wakili mkuu wa serikali akisema kwamba amekuonyesha wewe Nakala ya hiyo application wanayosema wameifungua Mahakama Kuu. Sijamsikia akisema kwamba mheshimiwa, nakala hii hapa. Na of course kama kawaida yao hawajanipa mimi nakala vile vile, kwa sababu wanataka kuficha ushahidi ili walete mashahidi kwenye kiboksi kile ambao wewe hutawaona, mimi sitawaona, dunia haitawaona. Na amesema wana application ya kuficha mashahidi, kuficha mashahidi ili mtu ahukumiwe kwa uhaini na adhabu yake is to suffer death, ili mtuhumiwa ahukumiwe kifo kwa kunyongwa kwa ushahidi usioonekana. Ndicho wanachoombea adjournment, ndicho wanachoombea adjournment. Ule msemo justice must not only be done but must also be seen to be done, hawa wanasheria wa serikali hawajawahi kuusikia. Wanataka wafiche mashahidi. Hawajakuletea application, hawajaniletea mimi. Who knows? Kwa story zote hizi ambazo tumeziambiwa tangu tarehe 10, who knows? Who knows? Can they be taken at their word? I don't think so. That is also an exceptional circumstance, Mheshimiwa. Ungepewa nakala, ukipewa wewe hutanionyesha, I know, hutaki kunionyesha, lakini angalau kuwe na ushahidi, wewe uone, uridhike kwamba kweli kuna application. Hakuna, kwa sababu wanategemea tutakachosema mheshimiwa atakubali kama ambavyo ametukubalia all along. Kwa vile hakuna hicho wanachokisema, huna sababu ya kuwakubalia maombi yao. Huna sababu. Ukiwakubalia itakuwa ni yale yale ya kukubali kila hoja, kila maombi, kila wanaloleta. Mheshimiwa, hakuna information, hakuna information iliyopelekwa High Court, wamekubali as required by section 262(6). Hakuna sababu ya kuadjourn tena. Ombi langu mheshimiwa, nimalizie ombi langu kwamba moja, you should not accede to this appeal adjournment. You should not accept it. And secondly, you should dismiss this case and acquit.
Mahakama inatakiwa itende haki. Haki ni pamoja na kulinda haki za mtuhumiwa ambaye katiba yetu inasema hana hatia. Mahakama hii itende haki for once.
Sawa?
Hawa mawakili wa serikali DPP, mheshimiwa, na maafisa wake hawa wana wajibu kikatiba na kisheria. Nilishazungumza wiki mbili zilizopita. Wana wajibu kikatiba na kisheria ya kuzuia abuse of the court process, badala ya kutimiza wajibu wa kuzuia matumizi mabaya ya utaratibu wa kisheria, they are the ones committing abuse of the court process and asking the assistance of your court to do so. For once, don't allow them. Don't allow them.